Kaya 39 katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi zimekabidhiwa ng'ombe 39 ambao tayari wana mimba ya kuanzia miezi 3 mpaka 7, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa Animal Gift Project katika kata za Nyololo na Maduma, mradi unaotekelezwa na shirika la World Vision Tanzania. Akizungumza mara baada ya kukabidhi ng'ombe hao, Leonard Benjamin ambaye ni afisa mradi wa Nyololo Animal Gift Project anasema mradi huo utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 400 na kwamba mpango wa mradi huo ni kuzifikia kaya 1200 mpaka 4800.
Mradi huu ni wa miaka miwili na utagharimu Tanzania shilingi bilioni 1 na milioni 400 plus hivi, kwa maana ya kununua hiyo mifugo, lakini kutoa mafunzo, lakini pia usimamizi, kufuatilia na kuhakikisha kwamba ufugaji unaenda vizuri. Sasa kwa mazingira hayo, kwa upande wa wananchi, kikubwa sisi ambacho mwananchi anachangia ni kuhakikisha kwamba anajenga banda, lakini pia anachokichangia mwananchi ni kuhakikisha kwamba huyo ng'ombe analishwa, anatibiwa, yale mazingira yale ya management ya usimamizi yote yanakamilika. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kumgawia mnyama kama alivyo, na hakuna anachokichangia kwenye bei ya manunuzi na nini, na ndio maana tunaita ni zawadi ya mnyama.
Elias Jamvia, mkuu wa idara ya mifugo katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi, amewataka wanufaika hao kuzingatia maelekezo ya wataalamu katika kuwahudumia ng'ombe hao, huku daktari wa wanyama katika halmashauri hiyo Dr. Innocent Ngoma akieleza faida za ng'ombe hao chotara.
Kwa hiyo tunahitaji nyinyi mifugo muitunze vizuri, lakini itunze ikutunze. Ningependa ninyi mtakaopata watu wa Maduma na Nyololo leo, nisingependa kusikia habari ya kifo, nisingependa kabisa. Kwa hiyo nisisitize utunzaji.
Hawa wapo bora zaidi, wanazalisha maziwa mengi zaidi kuliko wale wa asili. Na uzuri wa hawa ni ng'ombe chotara, wana uwezo wa kustahimili magonjwa kwa kiasi fulani, na pia wanatoa maziwa mengi ukilinganisha na ng'ombe wetu wa asili.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Nyololo Mkombozi Kiliwa na wanufaika wa mradi huo wamelipongeza shirika la World Vision sanjari na kuahidi kuwatunza ng'ombe hao kwa maslahi ya wananchi wote kwa ujumla.
Tunategemea World Vision wana mikataba kukaa mahali hapa, na tunajua kwamba wakati utafika ambao watamaliza mikataba yao hapa, wataenda sehemu nyingine wakasaidia watu wengine. Lakini kwa neema hii imeshuka Nyololo, na sisi tunapokuwa nao tunajipanga namna ya kuona ni kwa namna gani tutatunza mifugo hawa hata hao watu wakiondoka. Ndio maana tumeunda vikundi mbalimbali ambavyo vinapewa elimu kila itwapo leo.
Tumejipanga kwa sababu kila mnufaika anayechukua mnyama kuna mkataba anaosaini. Ule mkataba unambana. Sisi kama serikali tutashughulika nao kulingana na ile mikataba. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana huu mradi utaendelea kuishi na tutausimamia ipasavyo.
Nao baadhi ya wanufaika wa mradi huu wanasema:
Niseme neno la shukrani kwa watu wa World Vision. Ninawashukuru sana kwa jitihada zao na kwa namna walivyoweza kutufadhili. Nitakwenda kuwa mfano kwa mfugo huu, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu na leo ndoto yangu imetimia.
Kwanza nimefurahi sana kupata huyu ng'ombe, nilikuwa na hamu ya muda mrefu kumpata huyu ng'ombe, na nilivyompata na ahidi World Vision kwamba nitamtunza anitunze.